Kuna siku unaweza ukatafuta nafasi ya pili na usipate, kwa maana ulishauchezea muda ama ulishachezea ile nafasi. Bwana, katika pitapita zangu mtandaoni nikakutana na hii clip ya video ambayo inamuonyesha hawa watu ambao wanaita kama online dating, tunakuta kama wale Mr. Right katika TV shows mbalimbali hapa Tanzania. Basi hii ilikuwa ni mfano huo ambapo bilionea mmoja alivaa uhalisia wa fundi bomba na kwenda kwenye hizi dating online ambapo kama naenda kuita Mr. Right. So kwa sababu wale mabinti wote walikuwa takriban 8 kama sikosei, wote walikuwa wamejipanga foleni na akiwa wale na balloon zao ama tunaita maputo. So sheria za mchezo hii, kama humpendi mtu ama humuhitaji, lazima utatoboa lile puto na kwamba you are done with it, kwamba mimi simuhitaji ama sio type yangu. So ile ameonekana tu pale karibia wanne double pale pale bwa maputo.
Wow. Rejection. I'm shocked the rest of them didn't pop theirs too.
Sasa ikabakia kama mabinti watatu hivi.
I feel like he's very
Sasa ilichotakiwa pale, mwana unajielezea kwamba unafanya nini, wewe ni nani na namna gani, namna kama unamvutiaje mtoto wa kike ili akukubalie kiurahisi. So pale mwana akaanza kutoa historia yake ya maisha kwamba mimi naitwa fulani, kazi yangu mimi najishughulisha na fundi bomba. Ile kuitwa tu fundi bomba kwa sababu ni kazi ya chini ya watu wa chini ambao watu hawana kile kiasi maalum cha fedha. Mwingine akapasua puto. Haikuishia hapo tu, mwana akasema kwamba mimi nina binti mdogo ambaye ni kila kitu kwangu, yani yeye ni chance namba moja kutoka kwangu mimi. So wale wengine pia wakapasua puto kwa sababu hawataki kuwa mwanamke wa pili ama kuwa mama, wanahitaji mama wa kambo. So akabakia mwanamke mmoja. Sasa kilichofanyika pale sasa, wakauliza wale wengine, kwa nini mmepasua maputo yenu wakati huyu mtu anaingia? So akajielezea mwingine akasema sio type yangu kwa sababu huyu ni fundi bomba, nawaza hela za matumizi nitatoa wapi.
And definitely not for me. I'm Amber, and I'm 27. Okay, Amber, you also popped your balloon on her.
Mwingine akasema kwamba nawaza namna gani, vipi nitaweza kukidhi maisha yangu.
What made you pop your balloon? Let's start with the fact that he sticks his hands down people's toilets.
Mwingine sasa aliyeua zaidi akasema bwana anashika vitu vinyesi kwenda kuzibuazibua choo huko.
I can't imagine him coming home from work trying to touch me.
Sasa nawaza ndo ametoka kazini anataka kuja kunishika mimi, nitakuwa katika hali gani?
That's
So ikafika stage.